Sehemu ya nne na ya mwisho ya tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mandhari ni kijijini, maonyesho ni matatu. Moja kwa moja hadi onyesho la kwanza. Linatokea nyumbani kwa Luka. Luka ni mhusika ambaye hatukuwa tumekutana naye. Tunakutana pia na Yona na Beni. Luka ni mzee wa miaka 65, naye Beni ana miaka 63. Wote ni wanakijiji na marafiki wa Yona. Luka aliwakaribisha Beni na Yona kusherehekea mavuno ya kwanza. Kulingana na tamaduni, mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka. Wazee hawa wanakubaliana desturi ya wazee kukutana ni nzuri kwa vile hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi. Kwa hivyo pale tunaona maudhui ya urafiki, tunamuona Luka akiwa mkarimu kwa kuwakaribisha wale wazee. Na pia tunaona maudhui ya utamaduni. Mjadala wa wazee hawa unaonyesha watu wamesahau tamaduni zao na hivyo vikao kama hivi vimepungua, eti wametupa mila zao. Wanasema vizazi vilivyopo havina utamaduni na havijui mila. Yona anasema dini zilizokuja zimechangia katika kuwakengeusha vijana, na Luka anaongeza kuwa vijana wa leo wanafikiri uzungu ndio ustaarabu. Wanajadili jinsi wajukuu wao wametengana na utamaduni wao. Yona anaeleza vile mjukuu wake hajui lugha yao ya mama. Vile vile anasema hawa wajukuu wake hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Beni anadakia kuwa mjukuu wake hajui tofauti ya kondoo, mbuzi au hata mbwa. Eti kwake wote ni mbwa. Na hapa tunaona maudhui ya ukengeushi. Yona anasema hali hii inatokana na kuwa wazazi wengi wako mbioni kule mjini na watoto wengi huachwa na walezi. Eti siku hizi nyumba ni ya yaya. Na pale maudhui ya malezi yanajitokeza na nadhani tumeyajadili sana. Yona anaelewa wale wazazi, maana ni kweli wangependa kukaa kijijini pamoja na watoto wao, ila wangeambulia chochote kweli. Anasema labda bembea yao ya maisha ipo pale mjini, na hapa tunapata ufafu wa anwani. Mara nyingi tumezoea kupata bembea ya maisha kutoka kwa Sara, lakini sasa Yona anaichukulia bembea labda kama kitega uchumi, yani bembea yao ya maisha huenda ikawa kule mjini. Hata hivyo, Beni anaonelea heri pale kijijini, na Luka anajaribu kumwonyesha Beni kuwa mambo yamebadilika. Kwa mfano, anasema zamani watoto wa kike hawakwenda shuleni wala kurithi kitu, lakini sasa wanasoma na kurithi. Zama watoto wa kike walitegemea mifuko ya waume zao, lakini sasa hali ni tofauti. Na Luka anaeleza kwamba thamani ya mtoto wa kike imepanda. Beni hata hivyo anakejeli kauli hii. Anashangaa isipokuwa watoto wa Yona, kuna watoto wengine wa kike wepi waliofanikiwa. Na hapa tunamuona Beni akiwa mbabe dume ama ambaye ako na taasubi ya kiume. Luka anasema watoto wa kiume katika kijiji chao hawawezi kulinganishwa na watoto wa kike wa Yona. Na tunaona Luka amezinduka, amebadilika na ameanza kuelewa mambo yalivyo. Anakumbuka walivyomdharau mtoto wa kike hapo awali. Anakumbuka walivyomshinikiza Yona aoe mke mwingine eti apate mtoto wa kiume. Luka anamuona Neema kama mwanga wa kijiji. Anajivunia kuwepo kwa simba wa kike anayeguruma kijijini, na alifurahi sana alipomwona Neema akiendesha gari. Na pale tunaona maudhui ya mabadiliko na pia maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Beni hata hivyo anashikilia kwamba yule mtoto wa kike si wao tena kwa vile alishaolewa. Mambo ya utamaduni haya. Anasisitiza iwapo Neema angekuwa mvulana eti hangemwacha Yona kubaki kijijini peke yake. Beni anasema eti watoto wa Yona wamemnyang'anya mke na kumweka kijijini. Ijapokuwa hizo ni tuhuma na tunamuona Beni akiwa mwenye tuhuma, maana hajui ukweli. Na hii ndio hofu aliyokuwa nayo Sara. Alijua wanakijiji wangemsema vibaya, ndio maana alikuwa anang'ang'ania atoke hospitalini haraka.
Beni anasema eti Yona hashirikishwi na eti hii si miaka ya kujipikia, eti ingekuwa ni enzi za Yona akiwa mwalimu ingekuwa afadhali, oh sijui nini. Na Yona anaeleza kuwa bibi yake alienda kupata matibabu wala si anavyofikiria Beni. Beni anapotaja enzi za Yona akiwa mwalimu, Yona anakumbuka maisha yake kama mwalimu. Alikuwa mwenye bidii. Alifika asubuhi na mapema na aliwaadhibu wanafunzi waliofika nyuma yake. Tunaambiwa hata kama hawakuwa wamechelewa, mradi wamefika nyuma yake lazima angewaadhibu. Siku nzima angeshinda kazi. Anatambua mabadiliko yaliyomo katika elimu pia. Eti siku hizi huwezi kumnyosha mwana kwa kiboko. Na anatukumbusha jinsi ambavyo yeye aliwaadhibu. Na tunaona Yona alikuwa mwenye bidii kweli kweli. Anasema ati alibeba kazi ya shuleni kwenda kusahihishia nyumbani. Beni anamkumbusha alikuwa vile hadi alipoanza ulevi. Maudhui ya ulevi. Na hapa pia tunaona mabadiliko. Yona tunaambiwa alikuwa mwenye bidii, lakini sasa Beni anatuambia alikuwa hivyo hadi alipoanza ulevi, yani hadi alipobadilika. Na Yona anaeleza alivyoanza ulevi. Mwanzoni alikuwa mshika dini, eti alikuwa anahubiri. Alafu marafiki wa chuoni wakaanza kumrai aonje mvinyo. Na tunaona maudhui ya urafiki. Marafiki waweza kuwa na athari chanya maishani ama wakawa na athari hasi. Alikataa mwanzoni, kisha akaanza kushiriki polepole kwa kuficha. Alipoajiriwa na kisha kupitia mitihani mingi ya maisha katika familia yake, akawa mraibu na mwishowe mtumwa wa pombe. Akawa haendi kazini kila siku. Na Yona anaeleza kuwa Sara alivumilia na alimsaidia kulea na kusomesha watoto. Anakiri kwamba bila Sara chombo kingezama. Lakini anasema hawezi kumwambia Sara hivi eti asijishaue. Ile tulikuwa tumelisema awali na tunamwona kidogo basi akiwa mbabe dume, hataki Sara aonekane kama yeye ndiye ameongoza chombo cha familia, hata kama ni ukweli, kwa sababu kama hangevumilia, kama hangetia bidii, na Yona ndiye huyo ameingia ulevini, amefutwa kazi, chombo kingezama. Beni anaendelea kusisitiza kwamba Sara yuko mjini kwa sababu tofauti, na hizi kauli za Beni kuhusu sababu za Sara kuwa mjini zinamchosha Yona. Anamjibu kuwa Sara ana haki ya kukaa kwa wanawe, eti ndio raha ya kusomesha. Na hapa tunamuona Yona akijivunia pia watoto wake ambao wana elimu, na Beni naye anaonekana akiwa mwenye tuhuma. Beni anasema eti Yona anajipiga kifua kana kwamba ndiye wana waliosoma au wenye ajira tu. Tunaona akiwa mwenye dharau. Beni anasisitiza kuwa japo wake hawajasoma kama wa Yona, walisoma na wana ajira. Eti kifungua mimba ni injinia. Maudhui ya elimu yanajitokeza pale. Luka lakini anamkejeli. Anashangaa ni mtoto wa Beni ni injinia vipi na anafanya kazi kiwandani wanakochinja kuku. Na hapa tunaona ni wazi kuwa Beni huenda hajasoma, maana haelewi injinia ndiye nani. Na Beni anajitetea. Anasema kwamba mwanawe ni injinia kwa vile anaendesha mitambo huko. Na anakasirika Luka anapomwita mwanawe fundi wa mitambo. Luka anamkumbusha Beni alivyo mwepesi wa kudunisha wengine, lakini anaumia adunishwapo. Jinsi anawadunisha watoto wa Yona. Na hapo ndipo anamkumbusha ile methali, kigumba kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni kichungu. Na tunamwona Beni akiwa mwenye dharau na pia mwenye hasira, maana anakasirika sana. Mtoto wake ati anaitwa fundi wa mitambo tu. Ila hali ni injinia. Kulingana na Beni, mtoto wake ni injinia. Luka anaomba yale majibizano yaishe. Anawakumbusha watoto wote ni wao, ni fahari yao, na kwamba azma ya kukutana haikuwa kupimana nguvu ila kusherehekea mazao. Na hapa tunamuona Luka kama mpatanishi. Wanatoa baraka kwa mashamba, wanatoa baraka kwa mimea na vizazi vyao, na wanaendelea kunywa, na hapo ndipo onyesho linafikia tamati.
Basi onyesho hili limedhihirisha mabadiliko mengi katika jamii, hasa kuhusu nafasi ya mwanamke. Jamii imeanza kukubali mwanamke ana hadhi. Sasa wasichana wanasoma, wanarithi, wanaleta maendeleo, wanaonewa fahari, wanabadilisha vijiji vyao. Lakini hata hivyo tunaona baadhi ya wanakijiji bado hawajakubali mabadiliko haya. Kwa mfano Beni anayetawaliwa na taasubi ya kiume. Umuhimu wa elimu pia umejitokeza. Tunaona Yona akionea fahari wanawe ambao wamesoma. Na tumetaja pia maudhui mengi ambayo yamejitokeza katika onyesho hili kama vile nafasi ya wazee. Tunaona wana jukumu la kutoa baraka, kukutana na kuelimishana, kutoa hekima. Nafasi ya dini, tunaona kwamba dini imesababisha ukengeushi, kama anavyosema Yona. Pia kuna maudhui ya ubabe dume, maudhui ya utamaduni, maudhui ya urafiki, maudhui ya nafasi ya mwanamke, maudhui ya ndoa, maudhui ya ulevi, kazi, hata pia urafiki na mengine mengi. Vile vile sifa za wahusika zimejitokeza kama vile Luka ambaye anaonekana ni mkarimu, ni mtamaduni, anafuata zile desturi zao za kukaribisha wazee, kusherehekea mavuno ya kwanza. Tunamwona akiwa amezinduka, anaelewa mambo yamebadilika, amekubali mtoto wa kike pia ni mtoto, pia ni mpatanishi na kadhalika. Yona anaonekana kama ambaye amezinduka, hata yeye sasa anakubali na kuonea fahari watoto wake. Ni mtamaduni, tunaona anashiriki katika zile desturi, mwepesi wa kuelewa, anasema anaelewa wale wazazi ambao inawabidi waende mjini kutafuta riziki, maana kule labda ndiko bembea yao ya maisha ipo. Pia Yona anaonekana alikuwa mwenye bidii awali, lakini pia ni mlevi, alikuwa ameshaingia kwenye pombe na mambo kama yale. Vile vile tumeona Beni ambaye anaonekana akiwa mtamaduni, akiwa mbabe dume, mwenye dharau na ambaye tunaweza sema kwamba labda hajasoma sana. Tunaona hatofautishi fundi wa mitambo na injinia. Sara pia ametajwa na ametajwa na Yona hapa akiwa mvumilivu, mwenye bidii pia. Na tunaweza pia ongezea kwamba labda alikuwa anayewajibika kwa sababu aliweza kusimamisha ndoa yake. Kwa hivyo tuna mengi tu ya kusema, lakini hayo ndio tutasema katika onyesho la kwanza. Basi tuingie katika onyesho la pili. Onyesho la pili linatokea nyumbani kwa akina Neema wakati wa jioni, na hapa tunapata mazungumzo ya Sara na Neema. Ukisikiliza mazungumzo yao utapata mambo yafuatayo. Moja ni kwamba kuna mabadiliko duniani ambayo labda mengine ni ya kiteknolojia. Wanasema kwamba teknolojia imerahisisha mambo. Vile vile tunaambiwa kwamba barabara siku hizi zina lami, sio kama zamani. Jambo lingine ni kwamba Neema analalamika kuwa japo dunia inaendelea, nchi yao bado haijui maendeleo ni nini. Eti wanaisindikiza dunia, wanangoja dunia izalishe wao watumie. Anasema nchi yao imesalia kwenye hujuma na kuchimbana, ugomvi, mivutano, kwenye chuki na uhasama wa kitoto, tembo na gumzo lisiloisha. Ulimwengu unazalisha, ila wao eti ni maneno ya kuvuta nyuma azma ya kujiendeleza. Watu ulimwenguni wanang'ang'ania kujaza nafasi finyu za kujiendeleza zilizosalia, ila kwao wanaume wanatambuliwa kwa ulevi. Kinaya kilichoje! Eti mwanamume sasa ni yule anayejua gongo lililopo na anayetumia hela zake kuinunua. Kwa hivyo pale Neema amezinduka, anadokeza mambo ambayo yanakwamiza juhudi za kuendelea. Neema analalamika eti baba yake Yona ametekwa na pombe, hata mifugo anawasahau. Lakini tunaona Sara anamkanya asimuingilie babake sana. Anaeleza huenda ameenda kwa wazee wenzake na ndio maana mifugo amefungiwa mapema. Anasema ati heri Yona maana anajaribu kusaidia. Na tunaona Sara ni mwenye busara. Hataki kuonyesha picha mbaya ya Yona kwa watoto. Neema anashangaa babake husaidia vipi, na Sara anaeleza kuwa zipo siku babake hata anapika.
Pia anaeleza kwamba Yona ndiye huhudhuria mikutano yao ya vyama. Kwa hivyo anaeleza kwamba Yona husaidia inapobidi au akijisikia. Na Neema anaeleza kwamba haifai hivyo katika ndoa, eti inafaa kusaidiana katika kila hali. Ila Sara anamkumbusha huo ni uzungu. Kulingana na Sara huo ni uzungu. Kumbuka Sara tunamwona akiwa mtamaduni, anadhamini mila na desturi. Na anasema kwamba Yona akimsaidia Sara atachekwa. Eti watasema Sara amemkalia Yona. Na tunamuona Sara ni mwoga sana wa kusemwa. Neema anashangaa mbona mama anaogopa kusemwa, na Sara anamueleza kwamba anaogopa kwa sababu wangekosa watu wa kuwaposa. Watu wangesema eti wale binti za mama anayemkalia mumewe. Na Sara anaeleza utamaduni hauruhusu mwanamke kushindana na mwanamume katika ndoa. Eti wachezaji wa timu moja hawashindani. Sara anaeleza ushindani labda uwe kazini au masomoni. Anasema kama hangevumilia akina Neema hawangefika walipo. Sara aliwapenda wanawe, ili linaonekana waziwazi ni mwenye mapenzi ya dhati kwa watoto wake. Pia alivumilia mengi. Sara ni mvumilivu. Alivumilia ili wafanikiwe. Neema anahisi kuwa heri mamake asingelivumilia kwa vile baadaye aliambulia tu ugonjwa wa moyo. Lakini Sara anamjuza kuwa mafanikio walio nayo ni mazao ya stahamala zake. Sara analinganisha maisha na mbegu iliyopandwa. Ha? Waona, ukishapanda mbegu lazima ioze kwanza ndipo ioteshe mche upendezao, mche utakaokomaa na kuzaa mbegu zaidi. Anasema mradi mbegu ipate ardhi nzuri, basi hiyo mbegu haiwezi semekana kwamba ilikufa. La. Sara anasema akina Neema wamebahatika kuwa mbegu nzuri inayostahili kupandwa. Hata kama wanaowaunga mkono ni wachache, anamhimiza Neema kushika usukani vizuri, azidi kuendelea. Na hapa tunamuona Sara akiwa mshauri mwema. Busara ya Sara inamshangaza Neema, na ni wazi kuwa kando na elimu ya shuleni kuna elimu ya maisha, na hapa Sara anaonekana ana uzamifu katika elimu ya maisha. Sara anasikitika lakini kuwa japo ana hekima yote hii haitambuliwi kwa vile yeye ni mwanamke. Anamuomba Neema afanye maarifa kubadilisha ule mtazamo kupitia elimu iliyopambwa kwa hekima. Kwa hivyo tunaona kwamba ubabe dume bado upo katika ile jamii, lakini bado tunaona maudhui ya dhima ya elimu ama nafasi ya elimu katika jamii. Elimu inaweza tumika kubadilisha mitazamo hasi katika jamii. Lakini Sara anashauri vyema hapa, anasema sio elimu tu, lakini elimu ipambwe kwa hekima. Maana elimu bila hekima ni hatari kubwa sana. Neema lakini anaona eti analiona jambo hili kama lisilowezekana. Anasema itachukua muda sana kufikia mabadiliko, lakini Sara anamkumbusha kuwa mabadiliko huchukua muda. Anamuomba aanze na baba yake, ila Sara anamshauri asimkabili, badala yake atumie ushauri, yani aende kumshauri baba yake. Na hapa tunapata taharuki iwapo Yona atabadilika, atausikiliza ushauri wa Neema. Uchovu wa safari unawalemea, lakini hata hivyo Neema anaahidi kwanza kesho atazungumza na mtu aliyefika kuomba kazi ili awe akiwasaidia wazazi wake. Nazidi kuona ukarimu wa Neema na pia kuwajibika. Anaelewa vizuri kwamba Sara anaugua na kwa hivyo atahitaji mfanyikazi. Na wanaondoka na kwenda kulala, na hapo ndipo tena tunafikia mwisho wa onyesho la pili. Onyesho hili la pili limeangazia maudhui ya mabadiliko ya miundo misingi, teknolojia, utamaduni, Maudhui ya ndoa yametajwa pale, elimu na hasa elimu ya maisha, taasubi ya kiume, maudhui ya kazi, maendeleo ya kiuchumi nchini na hata duniani, na hata uozo ambao umechangia kudorora kwa uchumi. Vile vile sifa za Sara zimedhihirika akiwa mwenye busara, mvumilivu, mwepesi wa kuelewa mambo, anamuelewa sana Yona.
Anayewajibika. Tunaona yeye aliwajibika hadi watoto wake wakapata elimu, na pia mshauri mwema. Neema pia anaonekana kama ambaye amezinduka, anaelewa hali ya uchumi ilivyo katika nchi yake na ni kwa nini hawafikii maendeleo. Pia amekengeuka. Tunaona kauli yake ya kwamba katika ndoa mume na mke wanastahili kusaidiana kila wakati na katika kila hali. Pia tunaona kidogo akiwa mwepesi wa kukata tamaa. Wakati ambapo Sara anamwambia atumie elimu yake kubadilisha mambo, tunaona akisita, anaona kwamba hilo jambo huenda litachukua muda sana. Lakini hata hivyo baadaye huenda labda atajaribu. Ni jambo ambalo nimesema tabla ni taharuki tu, hatujui kama ataenda kumshauri babake na itakuwa namna gani. Haya basi, tuangalie onyesho la tatu. Onyesho la tatu bado ni kijijini kule kwa Yona. Yuko peke yake sebuleni na anaonekana mwenye huzuni. Anamsikitikia mkewe Sara kwa vile ugonjwa umemwathiri. Anasema awali aliuona ugonjwa wa Sara kama mchezo na anajutia sana jambo hilo. Anatamani angeishi na Sara kwa njia tofauti. Kwa hivyo tunamuona Yona akiwa mwenye majuto. Lakini hata hivyo anakubali kuwa jana haitorudi. Hatuwezi ishi katika majuto milele. Jana haitorudi. Na anakubali kwamba ana bahati kwa sababu yupo, na kwa hivyo anaweza kubadilisha mambo na kuacha tarjama njema kwa vizazi vijavyo. Yona ametambua pombe imemwathiri vibaya na kumnyima nafasi ya kuwa na familia yake. Kwa hivyo Yona ni mtambuzi, na hapa tunaona maudhui ya ulevi yanatajwa tena, na hasa athari za ulevi. Anaapa siku za uzeeni atazitumia kumwangalia mkewe ili amshukuru kwa alivyojitolea kuijenga familia yao. Anaamua kuacha pombe. Maudhui ya mabadiliko. Yona amebadilika. Yona amezinduka. Amekuja kuelewa, kumbe hii pombe inaniathiri vibaya, imeninyima tu nafasi ya kuwa na familia yangu. Akamtelekeza mkewe hadi kufikia pale akapata ugonjwa wa moyo. Neema anaamka. Kumbuka Yona alikuwa pale sebuleni, lakini sasa Neema anaamka, anaenda sebuleni na wanajuliana hali na babake. Yona anataka kujua habari za mume na watoto wa Neema, na Neema anamjibu wako salama na kumpa salamu za Bunju. Yona anakiri Bunju ni mwenye bidii. Hili jambo tumelizungumzia sana. Eti anajua kutafuta maisha. Anamshukuru Neema kwa kumleta Sara nyumbani. Kwa hivyo tunamuona pia Yona ni mwenye shukurani. Yona pia ni mtambuzi tena. Anatambua kuwa Neema amekuwa mwembamba na anataka kujua tatizo ni lipi. Neema anajaribu kulikwepa swali hili, lakini Yona anaposisitiza anakiri kuwa ni ule ugonjwa wa mamake ambao Neema anasema hautoondoka na itabidi Sara aishi kwa dawa maisha yake yote. Sara alishamjuza Yona haya na Yona anamshukuru Neema tena kwa kuisimamia familia yake. Hapa tunamuona Yona kwa mara ya kwanza anazidiwa na hisia. Neema anamshukuru kwa kuwalea, lakini Yona anasikitika kwamba ulezi haukutimia alivyotaka. Tunazidi kuona akiwa mwenye majuto, na hapa tunaona maudhui ya malezi. Neema anaomba kujua habari za nyumbani na Yona anaeleza kazi ndizo zimekuwa tu nyingi. Anaeleza inabidi kuwapa watu kibarua kule shambani, lakini ati lazima walindwe mchana kutwa. Wanataka njia rahisi ya kupata riziki. Eti wanafikiri wanaotoa vibarua wanajiweza sana, hasa ikiwa anayetoa kibarua ana mtoto ambaye ameajiriwa kama vile Yona, kwa sababu ana Neema. Na Neema anatamani wangeelewa. Kwa hivyo pale pia tuna maudhui ya utepetevu kazini. Watu hawataki kufanya kazi ila wanataka kupata hela. Yona anamjibu kwa kimombo, anampa msemo wa kimombo, na Neema anampongeza eti akili yake ni pevu sana. Hapa Yona anapata nafasi ya kujitanua, eti hamna ambaye anampiku kielimu. Anamwambia katika wakati wa enzi zao hamna aliyeshindana naye, eti alikuwa wa kwanza kufuzu kutoka chuoni kwao kijijini.
Na Yona anasema aliacha rekodi kubwa hadi kule chuoni kwenye idara. Katika mazungumzo haya, Yona anatujuza jina la babake. Alikuwa akiitwa Kalasinga. Kwa hivyo hapa tunapata mhusika mwingine. Babake Yona anaitwa Kalasinga. Ndiye alikuwa Mwafrika wa kwanza kufanya kazi kwa Mhindi kama dereva wa Mhindi. Hadi akakijua Kihindi na kujipa jina hilo Kalasinga. Kwa hivyo ni jina la, ni lakabu yani. Na tunaona pale kwa kweli Yona alikuwa mwenye bidii na pia ni msomi. Alikuwa mpevu, yani ana akili pevu. Sara anaingia, anawapata Yona wakizungumza na Neema. Na Sara anasema kwa utani eti Yona hashindiki katika mijadala kama hiyo. Anamuomba Neema akaandae kiamsha kinywa, na kinyume na walivyotarajia, Yona anasema tayari alishaandaa. Anamshukuru Neema kwa hilo jiko la gesi alilonunua. Kwa hivyo tunaona ukarimu wa Neema. Neema ni mkarimu, alikuwa anawajali wazazi wake. Yona anaeleza zamani walikuwa na mazoea haya wakiwa na Sara, ila hawakuyadumisha, yaani haya mazoea ya kupika. Kwa hivyo Yona alikuwa anampikia Sara awali, na basi labda ndoa yao ilikuwa nzuri. Neema anafurahi na kumshukuru babake. Anakiri amemlaumu kwa mengi, kumbe hakuwa na picha nzima. Yona anasema anamuelewa Neema na ana matumaini kuwa hata wadogo wa Neema watamuelewa pia. Anamuomba Sara msamaha kwa vile hakujua upeo wa ugonjwa wake. Na hapa tunaona maudhui ya utangamano sasa. Watu walikuwa wametengana, wameanza sasa kurudiana. Anamuahidi kuwa tabu zake zitakuwa zake. Tunamuona Yona sasa akiwa mwenye mapenzi. Na hili linamfanya Sara kuemewa na hisia na anaanza kulia. Tunaona kwamba Yona pia ni mwenye kujirudi. Ndio maana anaangalia, anaona amemkosea Sara, anamuomba msamaha. Wakati ambapo Sara anaanza kulia, Yona na Neema wanamkaribia na wote wanakumbatiana. Na hapa nadhani ndio ile picha, ule mchoro kwenye jalada. Hapa ndipo tunapata ile taswira, wote watatu. Kuna Neema, kuna Sara na kuna Yona, wote wamekumbatiana. Na huo ndio unakuwa mwisho wa onyesho la tatu na mwisho wa sehemu ya nne ambayo ndio ya mwisho kabisa katika tamthilia hii. Maudhui ya mabadiliko yamedhihirika waziwazi. Tamthilia imekuwa na mwisho mwema. Mgogoro mkuu umesuluhishwa. Yona amebadilika, ameacha pombe. Anawaonea fahari watoto wake wa kike. Amejua kuwa mtoto wa kike ni sawa tu na mtoto wa kiume. Ametambua makosa yake katika ndoa. Tunaona amemwomba Sara msamaha. Tunaona amebadilika, anaahidi kumwangalia Sara, kushirikiana naye na kubeba mizigo ya familia pamoja. Ndoa yao imepona. Kumbe ni vizuri Sara alivumilia. Watoto wa Yona pia wamebadilika kupitia busara ya Sara. Tunaona kwamba Neema anamuelewa babake, anakiri amemlaumu kwa muda mrefu kwa mengi, kumbe ni vile hakuwa na picha kamili. Wanakijiji pia wamekubali mtoto wa kike ana hadhi. Sasa jamii itasonga mbele. Imekuwa tamthilia ya kusisimua, tamthilia yenye mafunzo si haba. Najua itaibua mijadala mikali kule darasani. Kwa kweli Timothy Arege ameisuka kazi hii kwa weledi wa hali ya juu. Asante sana kwa kutembea pamoja nami. Naomba tuendelee kusambaza hizi video. Kuna mengi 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 njiani. Na waomba tu subscribe ili tuzidi kukua pamoja. Asanteni.